بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. الحديث الثامن عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله تعالى. Kwenye vitabu vyenu muko na wahisabuhum ala Allah ta'ala, wahisabuhum ala Allah, wahisabuhum ala Allah ta'ala, ndio hivyo. Yalla, nuskha hii hakuna wahisabuhum ala Allah ta'ala, lakini nuskha ya Ibn Daqiq al-Eid wahisabuhum ala Allah ta'ala. Hadithi hii ni hadithi ya 8, hadithi ambayo imepokelewa na Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Na Ibn Umar anaitwa Abdullah ibn Umar, anaitwa Abdullah ibn Umar ibn Khattab, anaitwa jina lake Abdullah ibn Umar ibn Khattab ibn Nufail ibn Abd al-Uzza. Abdullah ibn Umar ibn Khattab ibn Nufail ibn Nufail ibn Abd al-Uzza Al-Adawi Al-Qurashi, Al-Adawi Al-Qurashi. Abdullah ibn Umar ni mtoto wa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Mtoto wake anaitwa Abdullah ibn Umar. Wanachuoni wanasema min sighari sahaba, ni miongoni mwa masahaba wadogo, akiwemo Abdullah ibn Umar. Manake wakati wa Mtume SAW wao walikuwa ni wadogo, kwa hiyo ni katika sigharu sahaba. Na Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu ni katika al-Abadila. Al-Abadila ni masahaba wanne ambao imekaribiana umri wao, lakini imekaribiana elimu yao. Wa kwanza ni Abdullah bin Umar ibn Khattabi, wa pili Abdullah bin Amr bin al-As, wa tatu Abdullah bin Zubair, wa nne Abdullah bin Abbas. Hawa wanaitwa al-Abadila. Maana yake wako wanne ambao wote ni Abdullah, lakini elimu yao wote iko katika kiwango kimoja na pia umri wao wote ni mmoja. Wanaitwa al-Abadila. Alikufa Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma mwaka 73, lakini ikasemekana pia alikufa mwaka 74. Alikufa mwaka 73, lakini ikasemekana kuwa alikufa mwaka 74. Kwa hiyo imetajwa pia kwamba alikufa mwaka 74. Manake iko kauli inayosema kwamba alikufa mwaka 74 Hijiria, na iko kauli inayosema kwamba alikufa mwaka 73 Hijiria, radhiyallahu anhum ajma'in. Wanasema ulama rahimahumullah, Abdullah bin Umar ibn Khattab alikuwa ashaddu nnas taasiyan bin nabii sallallahu alayhi wasallam, ni katika masahaba ambao walikuwa wakimuiga zaidi Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali alikuwa akiyafanya baadhi ya matendo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyafanya imma jubilla, imma kwa ajili ya maumbile ya kibinadamu, kuwa lazima mwanadamu afanye, yeye akawa anayafanya kana kwamba ni sunna kuyafanya mambo hayo. Yakiwemo mambo hayo Wanasema wanachuoni, jaa Abdullah bin Umar ila subatati qaumin fabala qaima, alikuja Abdullah bin Umar katika kichuguu, sehemu ambayo Mtume sallam alipita akabanwa na haja, akaona ajisaidie pale, akakojoa Mtume sallam ilhali amesimama katika sehemu ile. Alipokojoa Mtume sallam ilhali amesimama sehemu ile, Abdullah bin Umar na yeye akaja moja kwa moja akakojoa sehemu ile ambayo alikojoa Mtume sallam katika hali ile alikojoa Mtume sallam. Maana yake alikojoa amesimama, na yeye Abdullah bin Umar radhiallahu anhu akakojoa amesimama. Lakini pia alikuwa akitembea na ngamia wake katika mji wa Madina. Laalla ngamia anaweza kukanyaga sehemu ambayo alikanyaga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo wanasema wanachuoni, kana ashaddu taasiyan bin nabii sallallahu alayhi wasallam. Bali pia inasemekana kwamba kana ahabu, alikuwa akipendeza sana kwa baba yake Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Umar alikuwa akimpenda sana mtoto wake ambaye ni nani? Abdullah bin Umar radhiallahu anhu. Katika watoto wake wote basi huyu alikuwa akimpenda zaidi, kwa sababu vile ambavyo alikuwa na pupa na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuliko wengine radhiallahu anhum ajma'in. Na Abdullah bin Umar pia alikuwa na mtoto wake anaitwa Salim. Salim pia ashaddu nnas taasiyan bi abihi, alikuwa na yeye anafata sunna sana kama baba yake ambaye ni Abdullah bin Umar, anaitwa Salim ibn Abdullah bin Umar. Lidhalika wanachuoni wametofautiana, hadithi ikija imepokelewa na Salim ibn Abdullah bin Umar na ikipokelewa na Nafi maula ibn Umar, man yuqaddam baina Salim wa Nafi'? Nani anatangulizwa, ni Salim au Nafi'? Sababu Nafi' alikuwa ni maula ibn Umar, Salim alikuwa ni mtoto wa Ibn Umar. Wote hao ni watu waadilifu na wote ni wamepokea kutoka kwa masahaba wa Mtume saw sallam, lakini wanasema Salim alikuwa ashaddu nas taasiyan bi abihi, alikuwa akimuiga sana baba yake na alikuwa kama alivyokuwa baba yake Abdullah bin Umar. Amepokea hii hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo anasema umirtu an uqatila an-nasa, umirtu an uqatila an-nasa, nimeamrishwa. Umirtu, nimeamrishwa, an uqatila an-nasa, nipambane au nipigane na watu. An uqatila an-nasa, nipigane na watu. Annasa, watu hapa wanaokusudiwa almushrikun, wanaokusudiwa annasa ni mushrikun. Nimeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala nipambane na watu ambao ni washirikina. Tumeelewana? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema umirtu, anayesema umirtu ni nani hapa? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni nani amir? Ni nani muamrishaji? Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallam akisema umirtu bikadha, nimeamrishwa na Allah jambo fulani, basi muamrishaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini masahaba wakisema umirna bikadha wa kadha, tumeamrishwa tufanye jambo fulani na fulani, al-amir huwa man? An-nabii sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo akisema sahabi umirtu bikadha, muamrishaji ni nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akisema Mtume umirtu bikadha, muamrishaji ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na hayo ni dalala wadhiha kwamba Qur'an au sunna ya Mtume sallam haina tofauti baina yake na Qur'an. Sunna ni wahi kama Qur'an. Sunna ni wahi kama Qur'an, kwa sababu Mtume sallam sema umirtu, nimeamrishwa. Maana yake Mtume sallam ameamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, maana yake ni wahi nazala ilayhi, ni wahi ambayo ameteremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema umirtu an uqatila an-nasa, nimeamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala nipambane na watu, hata mpaka yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka watakaposhahadia, hata mpaka yashhadu, watakaposhahadia an la ilaha illa Allah, ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika Muhammad ni mtume wa Allah. Wa anna Muhammadan, na hakika Muhammad rasulullah ni mtume wa Allah.
Maana yake jambo la kwanza ni shahadatu an la ilaha illa Allah. Na hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akiwatuma masahaba wende wakafanye dawa katika amsar, katika miji, alikuwa akiwaambia nini Mtume sallam? Anamwambia Muadhi bin Jabal radhiallahu anhu, innaka ta'ti qauma ahli kitab, wewe nakutuma lakini utakutana na watu wa ahlu kitab. Ahlu kitabi maana yake Wakristo na nani? Na Mayahudi, au ndo ahlu kitab. Innaka tati qauma ahli kitab, utakutana na watu wa kitab. Falyakun awwala ma tad'uuhum ilay shahadatu an la ilaha illa Allah. Jambo lako la kwanza la kuwalingania wale ahlu kitabi, jambo la kwanza ni washuhudie au washahadie kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo ndo maana ya la ilaha illa Allah. Maana ya la ilaha illa Allah, maana yake la maabuda bihaqqin illa Allah, hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anasema umirtu, nimeamrishwa na Allah, an uqatila nnasa, nipambane na watu. Tumeelewa, nipambane na washirikina, hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, mpaka watakaposhuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika Muhammad ni mtume wa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika Muhammad ni mtume wa Allah. Wa yuqimu ssalah, baada ya kumaliza shahada, jambo la pili, wa yuqimu ssalah, na wasimamishe sala. Wa yuqimu sala, na wasimamishe sala. Manake baada ya shahadatu an la ilaha illa Allah, haitoshi Muislamu kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah na hasali, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam asemaje? Al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah faman tarakaha faqad kafar. Tofauti yetu baina yetu na wasiokuwa Waislamu, tofauti yetu ziko tofauti nyingi, lakini tofauti yetu ya msingi baina yetu na wasiokuwa Waislamu ni sala. Faman tarakaha, yoyote mwenye kuiacha sala, faqad kafar, huyu atakuwa amekufuru. Na hiyo ndo kauli ya wanachuoni, wanasema yoyote atakayewacha sala basi huyu atakuwa ametoka katika Uislamu. Baadhi ya wanachuoni wakasema hapana, atakayewacha sala tahawunan, kwamba yeye ni mzembe, anazembea, lakini hajapinga uwajibu wa sala, bado anakiri kwamba sala ni wajibu, lakini ameiwacha kwa ajili ya uzembe, basi huyu hata kufuru. Baadhi ya wanachuoni wamekwenda na msimamo huo, lakini wengine wakaenda na msimamo kuwa atakayeacha sala, tariku sala yakfur, anakufuru, wa yakhruju min almilla, na anatoka katika mila ya Kiislamu. Kwa hiyo jambo la pili, wayuqimu sala, na wasimamishe sala, wayutu zaka, na watoe zaka, wayutu zaka, na watoe zaka, wayuqimu sala, na wasimamishe sala, wayutu zaka, na watoe zaka. Jambo la pili baada au jambo la tatu baada ya kusimamisha sala ni kutoa zaka. Na zaka ni haki ya mali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha kwa Waislamu kutoa zaka. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala qarana baina as-sala wa zaka, Allah amelinganisha mara kadhaa baina ya sala na zaka. Fa idha aqamu as-sala, watakaposimamisha sala, wa atu zaka, na wakatoa zaka. Aya nyingi zimekuja kukaranisha baina ya sala na zaka. Lidhalika Abu Bakar radhiallahu anhu alipopata ukhalifa, alipochaguliwa na waumini kwamba yeye ni khalifa wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alipochaguliwa na waumini kwamba yeye ni khalifa wa Mtume, walitoka baadhi ya Waarabu au baadhi ya mabedui wanaotoka miji ya mbali, wakasema kunna, tulikuwa sisi nu'ti zakata li Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa tukitoa zaka kwa Mtume. Walana mata Muhammadun, na sisi tulikuwa tunampatia yeye, sasa ashakufa na hatuoni haja ya kumpatia mwingine asiyokuwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Abu Bakar radhiallahu anhu akasema, wallahi lau mana'uni iqalan, lau kama wataninyima mimi kamba, lau kama wataninyima mimi kamba, Kanu yuaddunaha li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walikuwa kamba ile wakimpatia Mtume sallallahu alaihi wasallam, laqataltuhum, nitawapiga vita. Mpaka Umar radhiallahu anhu akamuuliza Abu Bakar radhiallahu anhu, kaifa taktulu nasa, vipi unawaua watu? Wanabii sallallahu alaihi wasallam yaqul, na Mtume anasema umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illa Allah, nimeamrishwa nipambane na watu mpaka watakaposema la ilaha illa Allah. Faqala wallahi, akasema wallahi la aqtulanna man farraqa baina as-salati waz-zakah, nitamuua kila aliyotofautisha baina ya sala na zaka. Kwa hiyo jambo la kwanza ni sala, baada ya shahadatu an la ilaha illa Allah ni sala. Maana yake atakayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, huyu ni ndugu yetu katika dini. Maana yake anapewa haki zote ambazo Muislamu anatakana ampatie ndugu yake katika dini. Anayesema la ilaha illa Allah, na sisi tumeambiwa tuhukumu kwa dhahiri ya la ilaha illa Allah, albawatin lillahi subhanahu wa ta'ala. Sisi tunahukumu kwa dhahiri ya la ilaha illa Allah. Mtu amesema la ilaha illa Allah, basi hadha akhuna, huyu ni ndugu yetu. Ndio imekuja kwa Usama bin Zaid. Sisi tunajua Usama bin Zaid alikuwa anapendwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akipendeza sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Zaid ibn Harith ambaye ni baba yake alikuwa akipendwa zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Usama siku moja alienda vitani, akawa anapigana, alafu mmoja katika wasiokuwa Waislamu akasema la ilaha illa Allah ta'awudhan, akasema la ilaha illa Allah ta'awudhan, manake amesema la ilaha illa Allah kwa ajili ya kujikinga na ule upanga. Alafu Usama akamuua. Amesema la ilaha illa Allah, Usama akamuua. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Usama, na mahaba yote aliyokuwa akimpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia aqataltahu ba'da an qala la ilaha illa Allah, umemuua Usama baada ya yeye kusema la ilaha illa Allah. Akamwambia ya Rasulullah, khawfan lisayf, qala la ilaha illa Allah khawfan lisayf, amesema la ilaha illa Allah kuhofia upanga. Mimi nimemuua kwa sababu amesema la ilaha illa Allah kuhofia upanga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ashakakta qalbahu, je, umeifungua wewe moyo wake? Kaifa idha jaa bika yauma alqiyamati bila ilaha illa Allah, vipi akikujilia yeye siku ya kiyama ana la ilaha illa Allah na wewe umemwaga damu yake. Wazi jamani. Kwa hiyo anayesema la ilaha illa Allah huyu ni ndugu yetu. Inakuja hadithi kuhusiana na kulinda damu yake na kulinda mali yake. Kwa hiyo anasema wayuqimu sala, na wasimamishe sala, wayutu zakata, na watoe zaka. Fa idha fa'alu dhalika, watakapofanya hayo, fa idha fa'alu dhalika, watakapofanya hayo, asamu minni, wamezihifadhi kwangu mimi. Watakapofanya hayo, maana yake kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tumeelewana? Hii la ilaha illa Allah, atakayesema la ilaha illa Allah huyo ni ndugu yetu kama tulivyotangulia kusema. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, yoyote ambaye mwisho wa matamshi yake, mwisho wa mazungumzo yake anasema la ilaha illa Allah, huyo ni mtu wa peponi, ameingia peponi. Lidhalika wanachuoni wanasema yatosheleza kusema la ilaha illa Allah pasi na Muhammadur Rasulullah. Wakati anataka kufariki akasema la ilaha illa Allah, imetosheleza, haina lazima aseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndio pale tunabidi tunawafanyia talqini ndugu zetu watapokuwa katika hali ya ihtidhar, yani wako karibu na kufa, tunasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ili wapate kusema la ilaha illa Allah. Naam. Kwa hiyo anasema fa idha fa'alu dhalika, watakapoyafanya hayo, asamu minni, wamezihifadhi kwangu mimi, dimaahum, damu zao, wa amwalahum, na mali zao. Fa idha fa'alu dhalika, watakapofanya hayo, asamu minni, wamezihifadhi kwangu mimi, Dimaahum, damu zao, wa amwalahum, na mali zao, illa bihaqi lislami, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Illa bihaqi lislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Yani atakayefanya haya ni haramu kumuua na kumwaga damu yake, isipokuwa kwa haki ya Kiislamu ndio ambayo inaweza kupelekea kumwaga damu yake. Lakini hiyo hakul islami si juu yetu. Kiongozi mtawala yeye ndo anayesimamia suala zima la kumwaga damu yake. Mfano imekuja katika hadithi ambayo itakuja mbeleni, an-nafsu bin-nafs, ameua na yeye anafanyaje? Anauawa. Lakini nani anaua? Ni kiongozi mtawala, sio sisi. Manake ikiwa sisi kila mmoja ataanza kumuua mwenziwe, tumeelewana? Illa bihaqi lislam. Ama thayibu zani, mzinifu aliyooa au mzinifu wa kike aliyoolewa, pia na yeye anauliwa, anafanyiwa rajm mpaka anakufa. Tumeelewana? Lakini juu ya nani? Juu ya mtawala. Au atariku lidinihi almufariqu liljamaa, aliyoacha dini yake mwenye kutofautiana na watu. Watu wote sisi tumekubaliana kwamba mtawala wetu ni fulani, na akili za watu wote mtawala fulani. Akaja fulani akasema hapana, nipeni mimi utawala, au akapambana na mtawala ili kumtoa katika kiti ili akae yeye. Wajibu wetu kama Waislamu hapa, sisi sote tunarudi nyuma ya mtawala wetu ambaye yuko madarakani, halafu tunabeba silaha kupambana na huyu anayemtoa nani? Mtawala wetu. Wazi? Naam. Illa bihaqi lislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Wa hisabuhum ala Allah ta'ala, na malipo yao yapo juu ya Allah hali ya kuwa ametukuka. Wa hisabuhum ala Allah ta'ala, malipo yao yapo juu ya Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ametukuka. Rawahu al-Bukhari wa Muslimun. Hadithi hii imepokelewa na Imamu al-Bukhari na Imam Muslim. Mimma yustafadu min alhadith, faida za hadithi hii: al-amru bilmuqatalati ila husuli shahadataini was-salati waz-zaka, maamrisho ya kupambana, maamrisho ya kupambana na kupigana ili iweze kupatikana shahada mbili, na ili iweze kupatikana sala, na ili iweze kupatikana zaka. Haya mambo matatu Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha watu wapambane ili ipatikane shahada ya kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tabani ikisemekana kupambana, inasemekana si kupambana kwamba kila mmoja atapambana na mtu ambaye hajasema la ilaha illa Allah, nyuma ya kiongozi ambaye ameamrisha watu wende wakapambane. Wakienda kupambana, maana yake wanasema, wanaambiwa semeni la ilaha illa Allah. Wakisema hatusemi la ilaha illa Allah, kiongozi anatuambia kama alivyoamrisha Mtume swalla salam, sasa pambaneni na wale. Wazi? Kwa hiyo kupambana kunakuwa katika hali hiyo, sio kupambana hamaji kwamba sasa nimesoma umitu wa nukatila nnas, kwamba mimi kila ninayemuona asiyokuwa Muislamu nitamuua. La, sio hivyo. Tumeelewana? Sio hivyo. Naam. Kwa hiyo al-amru bil muqatalati, maamrisho ya kupambana na kupigana, ila husuli shahadatain, katika kupatikana au kuelekea kupatikana shahada mbili, wassalati wazaka, na sala na zaka. Itlaqu alfi'li ala alqawl liqawlihi fa idha fa'alu dhalika, kuiacha kitendo juu ya kauli ya kusema fa idha fa'alu dhalika, pindi watakapofanya hayo. Fa idha fa'alu dhalika, pindi watakapofanya hayo. Ithbatu alhisabi ala al-a'mali yawm al-qiyama, kuthibitisha matendo. Ithbatu alhisab, kuthibitisha kuhesabiwa, ala al-a'mali yawm al-qiyama, juu ya matendo siku ya kiyama, kuwa vitendo vyote vitahesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake kuna hisabu, na muumini atakana aamini kwamba yaumul qiyama kuna hisabu, atahesabiwa yeye na atahesabiwa kutokamana na matendo yake aliyoyafanya. Naam. Anasema anna man imtanaa an daf'i zaka, Yoyote atakayekataa, atakayezuia kutoa zaka, kutila ala man'iha, atauawa. Kutila ala man'iha, atauawa juu ya kukataa kwake, hata yuaddiha, mpaka atakapotoa ile zaka. Tumeelewana? Lakini hayo yote yanakuja nyuma ya nani? Nyuma ya mtawala Muislamu. Tumeelewana jamani? Lazima ifahamike masala ya kuuawa, masala ya kuua ni lazima iwe nyuma ya nani? Nyuma ya mtawala. Wazi? Naam. Kwa hiyo anna man imtana an daf'i zaka, yoyote mwenye kukataa kutoa zaka, amejizuia kutoa zaka, kutila, atauawa, ala man'iha, juu ya kukataa kwake, hata yuaddiha, mpaka atakapotekeleza. Anna man adhhara alislama qubila minhu, yoyote atakayedhihirisha Uislamu akasema la ilaha illa Allah, anapokelewa, anakubalika. Wa ukila amru batinihi ila Allah, na jambo lake la moyoni alilolificha linaachwa kwa Allah. Mtu amesema la ilaha illa Allah, huyo ni ndugu yetu, lakini maadamu amesema la ilaha illa Allah na hajaikanusha la ilaha illa Allah, huyo ni ndugu yetu. Naam. Bayanu idhami sha'ni sala, ubainifu kutokamana na uzito wa jambo la sala, wa zaka, na jambo la zaka. Wassalatu haqqul badan, na sala ni haki ya kiwiliwili. Wassalatu haqqul badan, sala ni haki ya kiwiliwili. Wazakatu haqqul mali, na zaka ni haki ya mali. Naam. Hadithi ile baada, الحديث التاسع عن أبي هريرة عبد الرحمن بن صخر رضي الله عنه أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما نهيتكم عنه فاجتنبوه، وما أمرتكم به فأتوا منه ما استطعتم، فإنما أهلك الذين من قبلكم كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. رواه البخاري ومسلم. نعم. حديث التاسع. Hadithi hii imepokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu, na Abu Huraira anaitwa Abdurrahman ibn Sakhrin ibn Dawsi al-Yamani. Abdurrahman ibn Sakhrin ibn Dawsi al-Yamani. Abu Huraira anasema lazamtu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 4 sinin, nilimlazimu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa muda wa miaka 4. Na yeye alikuwa anasema aktharu nnasi hadithan, amepokea hadithi nyingi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye, lakini aliyomzidi zaidi ni Amr ibn al-As, kwa sababu Amr ibn al-As alikuwa akiandika wakati anapokea zile hadithi, lakini Abu Huraira alikuwa akihifadhi. Kwa hiyo anasema hakuna aliyomzidi katika masahaba katika hadithi isipokuwa Amr ibn al-As, kwa sababu Amr ibn al-As alikuwa akiandika na yeye alikuwa akihifadhi kwenye kichwa kila anachokisema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Abu Huraira radhiallahu anhu alimlazimu Mtume kwa kipindi cha miaka 4 peke yake, 4 sinin, miaka 4 peke yake, lakini alipokea hadithi nyingi sana kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini katika hali yake ilikuwa ni hali ya maajabu, mpaka wakati alikuwa akisema Abu Huraira, lazamtu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam fil ju'i wal atash, nilimlazimu Mtume sallam katika hali ya njaa na hali ya kiu.
Mpaka imepokelewa wakati mwingine alikuwa hana chakula, alikuwa akichukua jiwe akifunga ili asianguke na njaa, radhiallahu anhu. Sasa alikuwa hafanyi kazi, hashughuliki, hayuko pale, yeye ni mulazama na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akienda huku akirudi huku, yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamuacha Mtume sallam pale Mtume anapoingia katika nyumba yake na anapokuwa amejitenga na familia yake, pale ndo anamuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo alipokea hadithi nyingi sana kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna khilafu baina ya wanachuoni kuhusiana na jina lake. Je, anaitwa Abdurrahman? Je, anaitwa Abdullah? Je, anaitwa Ubaidillah? Kuna khilafu kubwa wanachuoni kuhusiana na umri wake, kuhusiana na jina lake. Sasa jina ambalo wallahu aalam wamelirajihisha baadhi ya wanachuoni ni Abdurrahman ibn Sakhrin ad-Dausi. Baadhi ya wanachuoni wanasema ad-Dausi ni kabila, mpaka leo kabila ad-Dausi lipo, lakini leo kabila ad-Daus katika nchi zile za miji mitukufu, ad-Dausi leo ni kabila ya Zahran. Hii ndo kabila ya Dausi ambayo ndo asili ya kabila aliyotoka Abu Huraira. Kwa hiyo sema Zahran wa leo ndio hiyo kabila alitoka Abu Huraira ambayo ni Ad-Dausi radhiyallahu anhu. Alikufa mwaka 57 na ikasemekana 58 na ikasemekana 59. Kwa hiyo kuna khilafu mwaka gani alikufa Abu Huraira. Na hii khilafu imekuja kwa sababu masahaba tafarraqu fil mudun wal amsar. Baada ya kufa Mtume SAW sallam, masahaba walitawanyika. Kuna wengine walikwenda Kufa, kuna wengine walikwenda Basra, kuna wengine wakabaki Madina, kuna wengine wakaenda Sham, kuna wengine wakaenda Masar. Kwa hiyo masahaba radhiallahu walitofautiana katika miji. Huyu alikwenda mji huu, huyu alikwenda mji huu. Kwa hiyo kudhibiti exactly alikufa mwaka gani inakuwa kuna baadhi ya masahaba haikupatikana kudhibiti exactly. Kwa hiyo inasemekana alikufa mwaka 57, 58 na au 59. Na yakulu, anasema ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, ambalo ma nahaitukum anhu, ambalo nahaitukum anhu, nimewakataza, nimewakatazeni nalo. Ma nahaitukum anhu, ambalo nimewakatazeni nalo, fajtanibuhu, liepukeni. Ma nahaitukum anhu, ambalo nimewakatazeni nalo, fajtanibuhu, liepukeni. Wama amartukum bihi, na lile ambalo nimewaamrisha kwayo. Wama amartukum bihi, na ambalo nimewaamrisha kwayo, fatu bihi mastata'tum, lifanyeni, liendeeni kwa kiasi cha uwezo wenu. Fatu bihi, liendeeni hilo niliowaamrisha. Wama amartukum bihi, ambalo nimewaamrisheni nalo, fatu bihi, liendeeni, lifanyeni, mastata'tum, kiasi cha uwezo wenu. Wama amartukum bihi, na ambalo nimewaamrisha nalo au nilioamrisha kulifanya, fatu bihi, liendeeni au lifanyeni kiasi cha uwezo wenu. Fa innama, hakika hapana vingine. Fa innama, hakika hapana vingine. Ahlaka alladhina, kumeangamizwa wale ambao. Fa innama, hakika hakuna vingine. Ahlaka alladhina, kumeangamizwa wale ambao min qablikum, walikuwa kabla yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukataza, maana haitukum anhu fajtanibuhu, yale ambayo nimewakatezeni nayo yaepukeni, msiyafanye. Bimaana nawahi, Makatazo yote mtu anaacha yote, hasemi kwamba nitafanya nitaacha baadhi na nitayafanya baadhi. Makatazo yote unaacha. Lakini al-awamiri, maamrisho aliyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunayafanya kwa kadiri ya uwezo wetu. Tumeelewana? Sunan unafanya kadiri ya uwezo, wazi. Lakini annawahi, makatazo, hakuna kusema nina khiari kwenye makatazo. Lakini kwenye sunna au katika maamrisho unafanya yale ambayo kwa kiasi cha uwezo wako. Tumeelewana eh? Kwa hiyo anasema fa innama, hakika hapana vingine, ahlaka alladhina, kumeangamizwa wale ambao min qablikum, walikuwa kabla yenu, kathratu masailihim, wingi wa kuuliza kwao. Kathratu masailihim, wingi wa kuuliza kwao. Wakhtilafuhum, na kutofautiana kwao, ala anbiyaihim, juu ya mitume wao. Wakhtilafuhum ala anbiyaihim, na kutofautiana kwao na wingi wa kutofautiana kwao juu ya mitume wao. Hichi ndo ambacho kimewaangamiza wale waliokuwa kabla yenu. Kwa hiyo Mtume swalla sallam ametukataza kukithirisha kuuliza uliza masaili ya tanattu'i. Mtu anatafuta masala mazito aulize ili mradi ajibane katika mambo. Na hii hadithi asili yake hadithi ambayo inasema imepokelewa na Abu Huraira radhiyallahu anhu katika kitabu al-Hajj, anasema khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, siku moja alitutolea khutba Mtume, faqala, akasema ayuha nnas, enyi watu, qad faradha Allahu alaykumul hajja fahujju, Allah amewafaradhishia hija, tekelezeni hiyo hija. Faqala rajulun, akasema mtu, akulla amin ya Rasulallah, je, hiyo hija ni kila mwaka ewe mtume wa Allah? Mtume ametoa khutba halafu akasema ayuha nnas, enyi watu, qad faradha Allahu alaykumul hajja fahujju, Allah amewafaradhishieni nyinyi hija, fanyeni hiyo hija, itekelezeni. Faqala rajulu, akasema mtu, akulla amin ya Rasulallah, hiyo hija ni kila mwaka? Fasakata, akanyamaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akinyamaza katika baadhi ya masaili akiulizwa, imma wahi, anasubiri wahi teremke, au ananyamaza kwa sababu ya kutuonea huruma umma wake. Fasakata, akanyamaza, hata qalaha thalatha, mpaka yule msemaji akasema mara ngapi? Tatu. Akulla amin ya Rasulallah, kanyamaza. Akulla amin ya Rasulallah, kanyamaza. Akulla amin ya Rasulallah, kanyamaza. Mtume sallallahu mara tatu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume wa Allah, lau qultu na'am, lau ningesema ndiyo, la wajabat, yengewajibishwa kwenu, wala mastata'tum, na wala msingekuwa na uwezo wa kufanya. Lau qultu na'am, lau ningesema ndiyo, la wajabat, ingekuwa ni wajibu kwenu, wala mastata'tum, wala msingeweza kufanya. Thumma qala, kisha akasema, dharuni ma taraktukum, uturukuni. Dharuni maana yake uturukuni, niacheni mimi kwa yale ambayo nimewaamrisha. Dharuni, niacheni mimi, ma taraktukum, kwa yale ambayo nimewaacha nayo, sijawaamrisha nayo. Fa innama halaka man kana qablakum bikathrati sualihim wa ikhtilafihim ala anbiyaihim fa idha amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum wa idha nahaytukum an shay'in fada'uhu. Wazi jamani? Naam. Tayib, mimma yustafadu min alhadith, yale ambayo tunafaidika na hadithi hii, wujubu tarku kulli ma harrama Allah wa rasuluhu, wujubu tark kulli ma harrama Allah wa rasulahu, wajibu wa kuacha kila aliloharamisha Allah na mtume wake.
Kila aloharamisha Allah na mtume wake ni wajibu kuacha. Mtu asiseme nitafanya kidogo halafu nitawacha kidogo. Kama baadhi ya watu wanasema ukimkataza mtu alikuwa yashrabu dukhan, anavuta sigara, basi mwambie leo ale pisi moja. Alikuwa anakula pisi 5 kwa siku au paketi 2, mpe leo paketi moja, kesho paketi moja, kesho kutwa nusu paketi, baada ya hapo ataacha moja. La, hapana. Madamu umejua sigara ni haramu, wacha moja kwa moja. Antadhurika, lakini kudhurika si muhaqqaq. Unaweza ukadhurika, unaweza usidhurike, lakini hata ukidhurika utakuwa umetekeleza amri ya Mola wako. Usiseme leo nitakula 2, kesho nitakula 3. Maadamu umekatazwa sigara, wache moja kwa moja. Naam. Ujubu litian ni wajibu wa kuyaendea bikulli ma aujaba Allahu wa rasulahu, kwa kila ambalo amewajibisha Allah na mtume wake. At-tahdhiru min alwuqu'i fima waqa'a fihi ahlul kitab, tahadhari, onyo kutokamana na kuja kuanguka katika lile ambalo wameanguka watu wa kitabu. Onyo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tusije tukaanguka katika yale ambao wameanguka ahlul kitab. Mimma kana sababan fi halakihi, jambo ambalo lilikuwa ni sababu katika kuangamia kwao. Ahlul kitab walikuwa ni watu wa ajabu, na imekuja katika baadhi ya aya katika Qur'ani ikiwazungumzia hususan Mayahudi, watu wa ajabu sana. Allah subhanahu wa ta'ala anawaamrisha huu idhbahu bakara, chinjeni ng'ombe. Wanasuuliza, wanataka kumfanyia tanattu Allah, ng'ombe aina gani? Mala unuha, rangi zake gani? Allah amewaamrisha chinjeni ng'ombe. Au la kwenu kuchukua ng'ombe kumchinja, kutekeleza amri ya Allah. Lakini mala unuha, rangi yake ni gani huyo ng'ombe? Allah anasema semeni hivi, wao wanasema hapana, wanapindua neno. Ndo sahabi mmoja anaitwa Ka'b al-Ahbar, siku moja amekuja Myahudi mbele ya Mtume sallam, anasoma kuhusiana na rajmi. Mayahudi walikuwa wanasema hakuna rajmi katika kitabu chetu. Sasa Mtume sallam akamwambia, na amekuja na kitabu, anamwambia ya soma hicho kitabu. Anasoma Myahudi. Alipokuwa akisoma kitabu, alipofika katika ayatu rajm, Ka'b al-Ahbar anasikia, anafahamu lugha yao. Alipofika katika ayatu rajm au akafika kuhusiana na rajm, akafunika mkono, akamwambia Rasulullah, anafunika mkono huyu, anafunika kabisa ili isionekane kuhusiana na rajm. Hiyo ndio ilikuwa hali ya Mayahudi. Kwa hiyo na sisi Waislamu tumetahadharishwa ili tusiye tukaanguka katika yale wameanguka hawa, kwa kuuliza sana. Wakati mwingine mtu anatengeneza maswali hata hayamu kwa sababu ya kujitia dhiki. Mmoja anasema ni upi mti ambao Adam alikula? Atafuta mti Adam aliokula. Hata Adam alayhi salam akala mwembe. Haya, wewe wadhurikana nini? Mti uko ambao alikula, wewe wadhurika nini? Na kuna watu shughuli mshaghil imewaleta wao katika masala ya dini, wao ni kutafuta masala kama hayo. Adam aliteremka wapi? Adam na Hawa walikutana wapi? Baadaye walikwenda mpaka India. Hiyo India ilikuwepo wapi miaka hiyo? Jamaa, tutadanganyana. India inkuja lini na Adam na Hawa wanteremka lini? Mwingine atafuta nywele ya Mtume, asema hii ndio nywele ya Mtume. Yeye shughuli yake ni hiyo, haangalii maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala alioamrisha na makatazo yake. Yeye atafuta nywele ya Mtume. Jamaa mmoja asema nywele ya Mtume yuko Uturuki. Mtume hajawahi kwenda Uturuki. Hai, mfika vipi Uturuki? Na fimbo ya Mtume na kile kiatu chake kiko Uturuki. Uturuki nkuja lini? Na Mtume sallam alikuwa lini? Uturuki si ni ya juzi tu. Haya, na Mtume sallam alikuja lini? Nywele zimfika vipi? Hayo yote ni tanattu.
Kujiletea uzito, kujitilia uzito katika yale ambayo hatukuamrishwa. Naam. Annahu la yajibu ala al-insan akthara mimma yastati', si wajibu kwa Muislamu kufanya zaidi ya kile alichokuwa na uwezo nacho, si wajibu. Fanya kadiri ya uwezo wako. La tastati' tusalli qa'ima, huwezi kusali kama umesimama, fasalli qa'idan, sali kama umekaa. Fa in lam tastati', huwezi, tumeelewana eh? Huwezi kusali kama umekaa, unasali fa'ala jamb. Tumeelewana? Huwezi famustalqiyan, au kama qala alayhi salatu wassalam, kadiri ya kiwango. Ndio Mtume sallam naha ani tabattuli nahyan shadida. Mtume amekataza mtu kukataa kuoa, kusema mimi siowi, kwa sababu alikuja watu kwa mtu katika mji wa Madina wakauliza, vipi amali za Mtume? Akamwambia Mtume ananyanyuka usiku, alafu Mtume mashallah anainuka usiku anafunga, na Mtume ana wake mmoja akasema basi mimi siowi milele, akaa bila kuoa. Mwingine akasema mimi nitasimama usiku mzima, mimi sitakaa, mimi nikusimama tu, nitaswali usiku mzima sipumziki. Mwingine akasema mimi nitafunga mwaka mzima, hakuna siku nitapumzika. Hayo yote ni makatazo. Naam. Anna man ajaza an ba'd al-umuri kafahu an ya'tiya bima qadira alayhi minhu, yoyote atakayeshindwa kwa baadhi ya mambo itamtosheleza kuyafanya yale ambayo atakuwa ana uwezo nayo. Naam. Al-ikhtisaru fi al-masail ala ma yuhtaju ilayhi wa tarku at-tanattu'i wat-takalluf fi al-masail, kutosheka na mambo ambayo yanahitajika na kuacha tanattu, kujikalifisha kwa mambo ambayo si ya lazima. Umeamua kufunga, funga kila Jumatatu na Alhamis. Umeamua kufunga suna ya Abi Daud, kufunga kila siku moja, kuacha siku moja, good. Lakini usijiwekee kwamba mimi nitafunga suna ya Abi Daud tu, hakuna siku nitafungulia. Nitafunga leo, nikifungulia siku moja nafunga tena, mwaka wangu wote utakuwa hivi. Kama una uwezo, khair. I'malu ma tutiqun, fanyeni matendo kwa kile mlichokuwa na uwezo nacho. Naam. Wallahu ta'ala alam, sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Inshallah tuishie hapo. Kuna ndugu yetu aliuliza wiki iliyopita hii riba ya mikopo, mkopo wa kuhusiana na mkopo wa nini, wa credit au voucher. Yaani unasema kwamba ipo katika huduma za kisimu nipige tafu, manake nimekwama na chukua mkopo wa 600, alafu mimi nadaiwa, natakana nidaiwe 500, lakini nitadaiwa 600 badala ya 500 kwa sababu credit niliopewa ni ya 500, lakini nachajiwa extra cost ambayo ni 100. Je, hii 100 ni riba? Naam, wanachuoni wanasema hiyo 100 ni riba. Naam, kwa hiyo mikopo yote inayofanyika katika njia ya mitandao ambao ni mikopo ya credit au ya voucher, wanachuoni wameihukumu kuwa ni mikopo ya kiriba na haifai Muislamu kuifanya. Kwa hiyo usichukue nipige tafu. Naam, usichukue nipige tafu, sababu nipige tafu unalipa extra. Naam, kwanza wanakucheleweshea, manake mwanzo unachelewesha deni, alafu unalipa kwa ziada, manake ulipi siku hiyo hiyo, utalipa siku utakayokuwa na uwezo nayo, alafu pia utalipa kwa ziada. Naam, kwa hiyo nipige tafu ni riba. Wanachuoni wamehukumu kuwa nipige tafu ni riba na haifai. Naam, haifai kuchukua nipige tafu. Mwalimu, kwenye nusha zetu fatu minhu kwako fatu bihi, wamama tu fatu minhu, si fafalu, fatu minhu. Na hizi chapa za Masri kidogo, baadhi ya chapa za Masri haziko vizuri, tumeelewana eh? Kwa hiyo si tufanyeje, lakini ndo hatuwezi, kwa sababu hatuwezi kuambia watu wote wanunue chapa za Saudia kwa sababu zenyewe ni ghali, lakini kupatikana kwake kidogo zinakuwa rare.
Lakini lazima ukinunua kitabu chochote uangalie chapa uzuri. Uzuri wa chapa sio kwa sababu ya uzuri kwamba imeandikwa vizuri. Uzuri wa chapa sio hiyo. Uzuri wa chapa, wanachuoni wamenasihi kwamba kitabu fulani chapa gani ndio bora. Mathalan tafsiri ya Ibn Kathir mfano, wanasema Daru Tayyiba ndio nzuri. Tafsiri ya Ibn Kathir Daru Tayyiba ni nzuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu taaliqati zake, yani ile faida na nini, ni mtu ambaye aliofanya hivyo anaitwa Sami Salama, jamaa mmoja mashallah amefanya tahqiqi nzuri, inaitwa tahqiq. Yani mwandishi ameandika kitabu, yeye akakipitia, akatoa hii hadithi kwa hapa, iko to hapa, iko hapa. Sasa ile malaka ya kielimu ya ile ndio inakuwa inafanya kitabu kinakuwa kizuri. Na mfano kama kitabu Nailul Awtar ya Daru ibn al-Jawzi, mathalan Nailul Awtar mujallad 15, wakati Nailul Awtar nyingine mujallad 5, mujallad 6. Sasa wanasema sio chapa nzuri, chapa nzuri mujallad 15 Nailul Awtar. Mfano Fathul Bari, chapa nzuri wanasema Ar-Risala, kwa sababu Sheikh Abdulaziz bin Baz aliweka taaliq, aliweka faida kwenye ile Ar-Risala, japo kwa hakumaliza, lakini aliweka faida kwenye Ar-Risala. Kwa hiyo sasa huo ndio uzuri wa chapa. Sasa hatuwezi shabiki, tutakuwa tunarekebisha, lakini usifute ile madha faalu, usifute, iwekee alama moja, alafu chini andika fatu minhu. Naam, kwa sababu hatuna uwezo. Hizi chapa za Misri ndo za rais, hizo chapa hizo ni ghali, chapa hizo ni ghali. Kwa hiyo labda tunaweza tukashindwa kuzinunua, lakini hii tutakuwa inshallah tunaashiriana pale ambapo kuna nini. Naam. Kwa hiyo hata hizo za Saudia, mfano kama hii ni ya Saudia Sharh al-Arba'in, lakini bado still iko na mapungufu. Naam. Je, kukopa vocha katika simu inafaa? Hii ndo tumesema haifai. Naam. Kwenye simu, yani huduma za simu, kuna kitu kinaitwa Tuzo Point na zenyewe ni riba, Allahu alam. Tuzo Point sijajua kama ni riba. Kwa sababu Tuzo Point ukopi. Tuzo Point ukinunua credit wanakuwekea points pale. Manake ni wao wenyewe wanakupa service baada ya kuwa promote. Ni sawa useme wala mimi mtu akiniuzia akija akinunua kwangu gari basi nitampa pikipiki. Ni yeye mwenyewe amejiwekea. Ndio sawa sawa na Tuzo Point. Allahu aalam. Sifahamu kuwa ni riba Tuzo Point, manake hukopi. Lakini ile moja kwa moja unakopa. Naam. Tumeona hadithi kwamba aliyetamka la ilaha illa Allah Muhammadur ni ndugu yetu. Wapo watu wametamka kama, lakini itikadi zao za wema waliotangulia, je, hao ni ndugu zetu? Kutamka la ilaha illa Allah hii ni alama ya kuwa huyu ni ndugu yetu. Lakini viko vitu ambavyo vinaweza kumtoa mtu katika la ilaha illa Allah. Katika kumtoa mtu la ilaha illa, manake anayesema la ilaha illa Allah ni lazima aamini na al-imanu billah, muamini Allah, wa malaikatihi, amini malaika wa Allah, wa kutubihi, vitabu vya Allah, wa rusulihi, wal yawmil akhir. Sasa asioamini mambo ambayo ni dharura kuyaamini kwake, basi atakuwa amekufuru. Kwa hiyo wako katika baadhi ya makundi yako ndani ya Kiislamu, lakini itikadi zao zinawatoa katika nje ya Uislamu. Mathalan wanasema kwamba Qur'ani iliyokuwa mikononi mwa watu, hiyo Qur'ani kwa ni Qur'ani haijatimia. Yoyote anayesema kuwa Qur'ani haijatimia, huyo ametoka katika Uislamu na wala sio ndugu yetu. Yatosha tu kwamba Qur'ani wanasema haikutimia. Ziko sura ambazo masahaba walizificha kwa khiana yao. Tumeelewana? Wanasema wako masahaba au masahaba walificha baadhi ya sura kwa khiana yao. Hizo ndo itikadi zao. Au anayedai kuwa kitabu cha Qur'ani ni kiumbe kimeumbwa, maana yake anamkanushia Allah kuzungumza, kuwa Allah hazungumzi. Kitabu kiliumbwa na Allah basi, lakini Allah hazungumzi. Hiyo pia ni itikadi mbaya ambayo wanachuoni wanasema yoyote anayesema Qur'ani ni kiumbe, huyo pia anakufuru. Naam, kwa hiyo viko vitu ambavyo vikipatikana kwa Muislamu vinaweza kumtoa katika Uislamu. Naam. Kwa hiyo ziko baadhi ya firaq dhalla ambazo wanachuoni moja kwa moja wamezihukumu kwamba hizi haziko katika ndani ya Uislamu. Yaani hawa si ndugu zetu hata kama wanasema la ilaha illa Allah.
Halafu mtu anasema la ilaha illa Allah, la yusalli adh-dhuhra, yajma baina adh-dhuhr wal asr, anakusanya baina ya dhuhuri na alasiri. Tumeelewa? Na sio musafir, si msafiri, anakusanya baina ya dhuhuri na alasiri, anasali mbili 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 mbili, ndio maisha yake, sio sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotuamrisha. Kwa hiyo atakasema la ilaha illa Allah kisha hasali. Ma yusalluna aljumaa, hawasali Ijumaa, hawasali Ijumaa, wanasema la ilaha illa lakini hawasali Ijumaa. Katika alama kubwa ya Uislamu ni salatul Jumaa, hiyo ni shiar. Unaposikia adhan bali imekuja hata makatazo kuuza na kununua baada ya kusikia adhani ya sala ya Ijumaa. Sasa mtu hasali Ijumaa na anakanusha sala ya Ijumaa. Lakini si hayo, mtu anadai kwamba Aisha radhiallahu anha ni mzinifu na Mtume ataadhibiwa siku ya Kiyama kwa sababu tupu yake imekutana na mzinifu. Kwa hiyo ili ile tupu iwe salama, Allah ataiosha tupu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamani, hao ni Uislamu. Zaidi ya hayo wafanyaje tena? Kwa hiyo hao sio ndugu zetu, sio ndugu zetu hao, mfano huo. Lakini aliyosema la ilaha illa Allah ana itikadi ambazo si itikadi nzito kama hizi, basi huyo ataangaliwa kulingamana na itikadi yake. Na swala la kumwambia ametoka katika Uislamu amekufuru sio swala letu. Wanachuoni ndio wanahukumu kwamba itikadi hii si itikadi ya sawa. Sio kila mmoja aweza kusema. Wanachuoni wanasema itikadi hii huyu ametoka katika Uislamu, itikadi hii huyu yuko katika Uislamu. Naam. Asema Mayahudi na Manasara hawa tulionao bado wanazingatiwa kuwa ni ahlul kitab. Naam, Mayahudi na Manasara tuliokuwa nao wanazingatiwa kuwa ni ahlul kitab kwa sababu wao Mayahudi wanadai kuwa wao ni atba'u Musa, wao wanamfuata Musa alayhi salam, na Manasara wao wanadai kuwa wao wanamfuata Isa. Kwa hiyo hawa pia ni ahlu kitabi. Tumeelewa na ziko ahkam za ahlu kitabi ambazo inshallah mbeleni huenda tukaziona ahkam za ahlu kitabi. Na je, mtu akiwa hasali vipi hukumu yake akifariki katika kuswaliwa kwake? Masala wanachuoni wametofautiana kwa kauli mbili. Kauli ya wanasema kwamba asiyoswali ni kafiri, ameritadi, haozi mtoto wa Kiislamu, hazikwi makaburi ya Kiislamu, akiumwa hatuendi kumtembelea, hakafiniwi, hasaliwi, haoshwi, sababu ni kafiri kwa kuacha sala. Kuna wale ambao wanachuoni wanasema hapana, madamu ameacha sala lakini kwa uzembe, hajadai kwamba sala si wajibu. Tabani wanakubaliana kwamba atakayeacha sala kwa kukanusha sala kwamba hakuna sala, huyu ni kafiri. Hapo wanakubaliana, lakini wanakhtalifiana kwamba ameacha sala kwa uzembe tu umempata. Kwa hiyo wanachuoni wanasema wengine kwamba huyu si kafiri, wengine wanasema huyu ni kafiri. Kwa masala na khilafu baina ya wanachuoni. Tumeelewana? Akthar ma fi kwamba wewe talib ilm, ili kuonyesha uzito wa sala, labda humkufurishi, lakini wanasema imam, imam maana imetajwa imam, ili kuonyesha uzito wa sala. Ameletwa mtu na alikuwa haswali na anajulikana, imamu anasema sallu ala sahibikum, msalieni jamaa yenu. Imamu hasimsalie. Ili watu wengine waseme mbona imamu akataka kumsalia, wasema imamu yule hasali mtu asiyokuwa alokuwa hasali, watu watainuka. Kwa hiyo tunamuona ndugu yetu fulani yuko hapa zunguka na zunguka, wakati wa sala hasali. Basi hata kama hatujamkufurisha kusema si ni kafiri, tumesema kwamba kauli ya kuwa sisi tumesema kwamba si kafiri, tumeelewana. Basi imamu yeye hafai kumswalia. Kwa nini? Kwa sababu kuonyesha uzito wa jambo la sala. Au mtu amejinyonga, imamu hafai kumswalia. Utiya Nabii sallam birajulin qatala nafsahu bimashaqis falam yusalli alayhi, ameletewa Mtume sallam mtu ambaye amejiua kutumia kitu chenye ncha kali. Mashaqis, kitu kina ncha kali ametumia kujiua. Mtume sallam hakumswalia, ili kuonyesha uzito wa kujiua. Wazi, mtu ameua alafu akajiua, hatumswalii, imamu asimswalie. Kwa hiyo aqalla ahwal masala na khilaf baina wanachuoni. Angalia wewe ipi kauli ambayo unaiona ina tumeelewana, ipi rajih, unasema ipi rajih, Allahu a'lam. Wanachuoni wametofautiana kwa hizo kauli, lakini Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh Abdullah bin Baz, Sheikh Al-Albani, Sheikh Albani katika wale wanaona kwamba tariku sala hakufuru, lakini Sheikh Ibn Uthaymeen, Ibn Abdulaziz, Sheikh Abdulaziz bin Baz na wengineo wanaona kuwa tariku sala ni kafir. Naam. Mkopo wa vocha wanasema hawa Fedha bali ni muda wa maongezi, kwa kuwa huwezi kutoa ile fedha. Sasa hii haiwezi kuwa kama bayu at-tasqit. Kwanza amesema mkopo wa vocha, wanasema hawakupi fedha. Hawakupi fedha, yani fedha ile wanakupa ni fedha, yani wanakupa vocha ambayo gharama yake inakuwa utoe labda shilingi 500, wewe unaitoa shilingi 600. Maanake ni fedha ambayo ina manufaa, yani mkopo ambao una manufaa ya kifedha, au vocha ambazo zina manufaa za nini, za kifedha. Kwa hiyo wanasema taban unakopa vocha, lakini wanachuoni wanasema hiyo ni riba, na hiyo sio bayu tasqit, si bayu tasqit, at-taqsit. Bayu taqsit ni tofauti jamani. Tunajua bayu taqsit. Bayu taqsit ni vipi? Bayu taqsit, mimi nauza magari, halafu akanijia mtu, gari yangu moja nauza milioni 80. Akanijia mtu akaniambia, ustadhi, wewe unauza gari milioni 80, lakini mimi nitalipa polepole. Yaani nainunua gari lakini kwa kulipa polepole. Unamwambia sawa, kwa sababu wewe utalipa polepole nitakuuzia 85 badala ya 80. Ile milioni 5 pesa yangu inalala kwako. Anayekupa kashi manake pesa anaweza kufanyaje? Kununua gari nyingine nikazungusha pesa. Wewe umelaza pesa kwako. Hiyo ndio inaitwa bai'u taksit. Hiyo ni halali. Tumeelewana? Ikiwa itatekelezwa sheria zake ni biashara ya halali. Yaani kununua kitu lakini unalipa polepole. Kuna watu wanazungusha vyombo. Chombo anakiuza 5,000 lakini baada ya muda ukinunua kwa polepole utaninunua 10,000. Kinajuzu hiyo biashara na haifanani na hii. Hii maanake ni unakopa, hutoi pesa hapo. Moja kwa moja unakopa. Kwa hiyo hii ni riba, wallahu alam, na ile pale sio riba, ni bai'u taksit. Naam.